Polisi mkoa wa Mjini Magharibi visiwani Zanzibar inamshikilia aliyekuwa mkurugenzi wa chuo cha Zibert ambaye anatambulika kwa jina la Khatibu Mjaka kwa tuhuma za kuwatapeli ada ya chuo zaidi ya wanafunzi 50 kwa kuwataka kuziingiza fedha hizo kupitia akaunti yake binafsi badala ya chuo husika. Kamanda wa polisi Kamishna Msaidizi Thobias Sedoyeka amesema mkurugenzi huyo alikamatwa akiwa kisiwani Pemba baada ya kufanya udanganyifu huo na kuweza kukimbia baada ya kuanzisha kozi ambazo yeye mwenyewe alizieleza ni za kufundisha walimu kwa masomo ya chekechea ambayo yanakwenda kinyume kabisa na taratibu za usajili wa kozi hiyo.
Bado sakata la wanafunzi kudai kufundishwa kozi ambayo haijasajiliwa ualimu wa chekechea limeendelea kuibua sura mpya katika chuo hiki cha Zibert, ambapo uongozi mpya wa chuo hiki umekiri kwamba tatizo hilo lipo na kwamba sasa wanalifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba kozi hiyo inasajiliwa na NACTE ili wanafunzi wanaoingia waweze kusoma vizuri. Lakini kwamba kuna madai ya uongozi wa zamani ndio ulikuwa ukifundisha kozi hiyo bila kufuata sheria, lakini sasa uongozi mpya umesema utalisimamia swala hilo ili kuepusha hasara ya wanafunzi kulipa pesa ambazo hazingii pia katika uongozi wa chuo.
Kama unavyosema chuo cha Zibert, kuna wanafunzi wameripoti kituo cha Mwanakwerekwe na kesi imeshafunguliwa ikionyesha kwamba kuna mtu anaitwa Khatibu Mjaka Hamadi ambaye ni miongoni mwa wakurugenzi wa chuo hicho au mwenye ni shareholder, alijikusanyia fedha takriban karibia milioni 5 ya wanafunzi na ikaingizwa kwenye akaunti yake, sio akaunti ya chuo. Kwa hiyo inaonekana sasa wanafunzi pale chuoni wanadaiwa, lakini kuja kufuatilia inaonekana kwamba imeona mikononi mwake. Kwa hiyo taarifa hii imeripotiwa na tayari utaratibu umeshafanyika, huyo mtu ameshakamatwa kule Pemba, ni utaratibu wa kuletwa huju kuja kujibu tuhuma zake.
Hata hivyo pia uongozi uliopita ulikuwa kuna akaunti maalum inaingia fedha za wanafunzi tu na haizingii katika uongozi wa chuo moja kwa moja, na kwamba kuna madai ya pesa nyingi tu zinazodaiwa na wanafunzi pasi kulipwa mpaka sasa hivi. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.